Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena tukiwa wazima, tukija kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo kwa kila ambaye atakuwa anataka mafanikio katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe malipo makubwa, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Surat Abasa na tukasoma aya ya 3 na aya ya 4, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Tukasema kwamba baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili za mwanzo kazungumzia maneno kutaja vitendo viwili vilivyotokezea na sababu yake, al-ubus wa tawalli, abasa wa tawalla anjaahu al-a'ma. Sababu yake ni kwamba pale ambapo au kwa ajili ya kujiwa na kipofu. Vitendo hivi au aya hizi mbili zimetajwa kwa sigha ya ghaib, yani kwa mtindo wa kwamba mtu ambaye hayupo anayezungumziwa. Lakini katika aya ya 3 Allah akafanya iltifati, akageuza kwa kumkhutubia mubashara moja kwa moja, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Khitab katika hii aya ya 3 anaelekezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sisi sote. Na tukasema kwamba aya ya 3 hii unaweza ukaigawa kimjengeko wa maneno katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni suali wama yudrik, na sehemu ya pili la'allahu yazakka ni habari. Kwa hiyo wanasema au tulisema jana kwamba wama yudrika la'allahu yazakka ni suali ambalo kaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya tanbih, kumtanabahisha, na si suala ambalo lilikuwa linasubiri jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuelezea Mola wake kwamba mimi niliangalia 1 2 3 ndio nikafanya nilivyofanya. Kwa sababu hayo aliyoyafanya hakuyafanya kwa kukusudia. Al-ubus wa tawalli hakuyafanya kwa kukusudia, bali aliyafanya baada ya kuwa yupo katika dawa ya kumwitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakatokezea bila ya kukusudia. Kwa mantiki hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza swali kwa ajili ya kutanabahi, kumtanabahisha, wama yudrik, na kitu gani kitakujuza, kitu kipi utajuaje? Huwezi kujua kitu gani, kwa sababu adiraya kama tulivyosema jana, lazima vikusanyike vitu vitatu kwa pamoja: al-ilm, al-ma'rifa na khibra. Elimu na maarifa na experience ya jambo. Hapo mtu huyo atakuwa anapewa sifa ya diraya, darin, kwa sababu anajua vilivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo pale ambapo ilipotokezea mawqif, hakuwa akijua kwa yakini, kwa elimu na maarifa na khibra kwamba hawa wataslimu na huyu nikimwacha haitokuwa na athari yoyote. Kwa hiyo kutanabahishwa kwake au swala hilo kuulizwa kwa ajili ya kutanabahishwa kwamba ulioyafanya au ulioyanuia katika moyo wako, ulivyofikiria katika akili yako, huwezi kujua, haiwezi kuwa 100% kwamba ulivyofikiria ndivyo, kwamba ungeweza kumpata japo mmoja katika kundi lile au kuwapata wote ukawaingiza katika dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala likaja wa ma yudrik, kwa ajili ya kutanabahishwa. Alafu baada ya hapo akaonyeshwa maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allahu yazakka, huenda pengine huyo Ha ikiwa narudi kwa Abdullah bin Ummi Maktum, huenda kwa jambo dogo tu pengine angekubali au angetakasika, angeingia akazidi kuwa bora. Pengine ungemjibu tu ile swala lako mara moja tu, basi angezidi kuwa bora kwa wepesi na bila kuchukua muda. Na ikiwa kwamba haya inarudi kati ya mmoja katika wale makundi, ile kundi la watu 10, basi tafsiri yake itakuwa wama yudrik, umejuaje, utajuaje, huwezi kujua, la'allahu yazakka, au kitu gani kimekujulisha, pengine kati ya hao watatakasa nafsi zao kwa imani na wataingia kwa wepesi na mara moja. Kwa hiyo swali lilikuja kwa ajili ya kumtanabahisha kwamba kukubali au kukataa dawa ambayo unaipeleka haifungamani na madhari ya mtu ya nje, wala haifungamani na hadhi yake katika jamii, kwamba hawa watu wakubwa basi kwanza niseme nao hawa, halafu wengine ndio watafata baadaye. Wama yudrik, utajuaje? Huwezi kujua. Pengine huyo uliokuwa hukumpa umuhimu aweza akawa yeye ndiye wa kwanza zaidi au akawa mbele zaidi kuliko hawa ambao wamewapa umuhimu. Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au huenda akakumbuka ukamfaa ukumbusho ambao atakumbuka, umemkumbusha. At-tadhkir au tadhakkur, adh-dhikra. Tadhkir ni muhimma, ni kazi ambayo kila mja amepewa kutoka kwa Mola wake. Mitume, hata sisi wenyewe kwa wenyewe tunatakikana kukumbushana, kufikishiana. Lakini kukubali au kukataa kwa mtu unayemfikishia si tena kazi ya huyo ambaye anafikisha. Kwa hiyo ungefikisha wewe, ungejibu, pengine angekuwa muzaki li nafsihi, angetakasa nafsi yake akazidi imani, au angelikumbuka baada ya kumkumbusha ukamfaa huo ukumbusho. Kukumbuka huko waweza kuwa kwa namna mbili. Kukumbuka kwa kulijua jambo ambalo alikuwa halijui, baada ya kupewa lile jambo jipya akakumbuka akajua, au kukumbuka kwa kukumbushwa baada ya kuwa yupo katika ghafla. Jambo wezekana alilisikia au analijua, lakini akakumbushwa kwa kuwa alipitikiwa na ghafla ya wanadamu, kaghafilika. Kwa hivyo utakapofikisha, sawani yule mtu kakupa mgongo au kakupa uso au kakupa umuhimu, hajakupa umuhimu, hayo yote si ya kutizamwa, bali wewe fikisha. Sayadhakkaru man yakhsha wa tajannabuha al-ashqa, au wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Kwa hiyo intifaa bidhikr, kunufaika na ule ukumbusho, si jambo ambalo linatakiwa liangaliwe aina za watu au madhari zao, bali ufikishe kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamuru. Mpaka hapo bado mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake kupewa katika, kuyatumia katika njia ya dawa hayakumaliza, yanaendelea. Mafunzo haya yamekuja kwa njia, ukiitizama dhahiri yake ni itab, lawama. Lakini ukisema lawama itakuwa ni jambo zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lawama mara nyingi hupelekewa mtu ambaye amekosea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kwake hivi halikuwa kosa ambalo alikusudia, bali yeye akili yake yote na moyo wake wote na nafsi yake yote yupo katika duara kubwa la dawa la kulingania. Kwa hiyo nafsi yake iliingia tamaa kwamba nikilipata kundi kubwa itakuwa bora zaidi kuliko huyu mmoja ambaye mmoja yeye tayari ameshaingia katika kundi langu. Jambo hili ndilo ambalo anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiuhalisia halikuwa ni kosa ambalo linafaa labda kuadhibiwa au ni kosa ambalo limeharibu mambo katika dini, la, bali alifahamishwa mwelekeo na namna ya kupita kufikisha hiyo dawa ambayo amepewa. Kwa hiyo atakaposema kwamba hizi zilikuwa ni lawama, itakuwa ni kama kitu kizito ambacho kabebeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa ambalo halikuwa ni kosa kiuhalisia. Kwa hiyo badala ya kusema ni lawama, itab, lugha nzuri itakuwa kutumia ni kusema maelekezo kutoka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani apite kufikisha Hilo jukumu ambalo amepewa. Sawa? Kwa hiyo namna ya kwanza katanabahishwa, kwa sababu yeye alivutwa zaidi na uoni wake na nafsi yake na matamanio yake ya kutaka kuliingiza kundi kubwa. Kwa hiyo alifanya jitihada ya kufanya lile jambo na jitihada ya kufikiri. Alipitisha jitihada ya kufikiri kwamba kwa fikra zangu naona kundi kubwa ni bora, na tena kundi lenyewe lina hadhi katika jamii, lau nikilipata hili maana yake nishawepesisha dawa yote itakayofuata mbele, kwa sababu hawa lau wakislimu na wao watanisaidia mimi kufikisha hili jambo kwa wepesi. Hii ilikuwa ni jitihada yake kifikra, ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajua zaidi kuliko yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Upeo wake wa kibinadamu umefikia hapa wa kuona kwamba kundi hili ni bora zaidi kwa mantiki hiyo, kwamba wakiingia itakuwa ni wepesi kwangu mie. Lakini kuna alamul ghaib ambao hakujua nini kitatokezea, watakubali au hawakubali, watanipokea au hawapokei. Haya ni mambo ambayo hakuwa akiyajua 100 kwa 100, bali aliweka matumaini na matarajio. Na ndio maana akaulizwa swala wa mayudrik. Kama tulivyosema, diraya lazima vikusanyike vitu vitatu: elimu, maarifa na khibra. Vyote hivi hakuwa navyo. Kwa hiyo alitanabahishwa kwamba la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Kwa hiyo tanabahisho la kwanza ilikuwa ni hilo, kwamba si hoja kundi kubwa likawa ni bora zaidi kuliko mtu mmoja, si hoja watu wa hadhi fulani wakawa ni bora zaidi kuliko mtu wa hadhi fulani. Mambo haya au vigezo hivi si vigezo vya kuviangalia na kuvipa kipaumbele zaidi, hasa katika jambo la dawa, kufikisha ujumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo zikaendelea aya ya 5, amma man istaghna. Amma man istaghna, baada ya kuwa kishatanabahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wingi na uchache si jambo la kuangalia. Waweza ukawa wingi lakini ukawa hauna faida, na ikawa chache ikawepo faida. Hivyo hivyo fikra ambazo za kiwanadamu ni fikra ambazo hazina uhakika wa 100% kuliko elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anaijua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimili zaidi au alitarajia zaidi kuliingiza kundi kubwa, kwa hiyo yeye akalipa umuhimu kundi lile. Na sababu ya kulipa umuhimu kama tulivyosema, kwa sababu ya aina ya kundi lenyewe ni kibar Quraish, ni wakubwa wa Kiquraish ambao wanasikilizwa, aghnia, wana mali, matajiri, wana sharaf, hasab na kila kitu, wamekamilika. Yani si watu ambao watakuwa na shida ya kusema labda ili nikubali basi mukabil upatikane, nipe nikupe. Si watu aina hiyo. Kwa hiyo aliangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vitu ambavyo vitasaidia kusukuma gurudumu la dawa kwenda mbele, kwamba hawa watu heshima wanayo, wanasikilizwa, mali wanayo. Kwa hiyo si watu ambao labda wataonekana wanahitaji mali katika kufanya kazi hii. Hasab na ile mambo ya kikabila wanayo, ni watu wakubwa katika kabila zao. Kwa hiyo lolote watakalolisema kuambia jamii yao litakuwa jepesi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza umuhimu wake zaidi kwenye kundi hili kwa kutarajia hayo ambayo alikuwa akiyatarajia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamfunua tena macho, amma man istaghna, amma man istaghna, ama yule ambaye istaghna, amejitosheleza, au ama yule ambaye amejihisi amekamilika, au ama yule ambaye amejihisi hana haja yoyote. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejihisi amejitosheleza. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejihisi amekamilika. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejihisi hana haja yoyote. Kwa sababu neno istaghna linatokana na neno alghina.
Alghina ni utajiri wa mali, wa kitu chingine chochote. Amma alistighna, istighna ni kule hisia za mtu kujihisi kwamba mimi katika sehemu fulani ndio mimi tu, sawani ikiwa upande wa mali, upande wa kiutawala, upande labda wa kijamii, upande wowote ambao mtu atajihisi kwamba yeye ndiyo yeye tu, hakuna mwingine atakayemzidi yeye au zaidi yake, au yeye hatoweza kumhitaji mwingine kwenye jambo lolote. Hiyo inaitwa al-istighna. Sawa? Kana kwamba yule mtu amejihisi tayari ana utajiri fulani kwenye kitu fulani. Kama kwenye elimu labda akajihisi hamna yoyote ambaye labda ataweza kuja kunifahamisha mimi. Kwa hiyo huyu istaghna biilmihi, kwa elimu yake amejihisi amekamilika, amejitosheleza, hana haja ya mtu mwingine kwenye elimu. Kama kwenye mali kafunguliwa milango ya kheri kwenye mali, akajihisi yeye ana mali nyingi. Kwa hiyo huyu istaghna bimalihi, amejihisi amekamilika, amejitosheleza, hana haja na mtu mwingine kwenye mali. Sawa. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka amma man istaghna, kisha hakuifungamanisha na kitu. Istaghna an madha wastaghna bimadha, yani ametosheleka kupitia kitu gani na ametosheleka kutokana na kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja. Amma man istaghna, ama yule ambaye amekuwa na hisia za kujihisi amejitosheleza, amekuwa na hisia za kujihisi hana haja, amekuwa na hisia za kujihisi amekamilika, hana haja na kitu gani, ametosheka na kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja katika hii aya, hakuifungamanisha aya. Kwa mfano, amma man istaghna bimalihi, au amma man istaghna bihasabihi, amma man istaghna bidinihi, hakutaja. Au amma man istaghna an, ametoshelezeka na kitu gani, kwamba hakitaki hicho kitu, hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wafasiri wanasema hii kutotaja kwanza, kuwa hizi aya zimeteremka kwa sababu maalum, kwa kundi maalum, kwa watu maalum, isiwe ni sababu ya kuifunga hii aya isiwahusu wengine. Kwa maana hiyo wanaposema hapa amma man istaghna, ikiwa anayezungumziwa na hilo kundi, basi zitatajwa kundi, sifa za hilo kundi lao. Ikiwa istaghna kwa mtu mwingine yoyote ambaye anafikishiwa dawa, basi huyo naye pia itakuwa inamgusa. Amma man istaghna, kwa mfano umekwenda umemfuata mtu ana mali zake, tajiri, ukamfahamisha kuhusu haki za mali katika dini yake kwamba itolewe, itakaswe, zaka, sadaka, isiwe mali ya haramu, iwe mali ya halali, ichumwe vizuri. Kisha yeye kwa mali yake hiyo akaona maneno yako si lolote si chochote, kwa hiyo mali yake ikampa jeuri, huyu istaghna bimalihi. Mwingine mfano kasoma sheria ya dini, kasoma, anajua vitabu vya Qur'ani, hadithi, lakini imeonekana labda katika jamii matendo yake yako tofauti na anavyojua. Atakapokwenda mtu kumpelekea akamwambia, bwana, lau samahta shekhe au ustadhi au maalim au vyote atakavyokuwa, hili unalifanya sivyo, umekosea, aya inasema hivi, hii ni kwenye dini yetu ni haram, hii ni halal. Akajihisi yeye anajua zaidi kuliko wewe, akakataa, akakwambia mimi siwezi mimi najua kuliko wewe, wewe unajua kauli moja, mimi najua kauli 11. Huyu istaghna biilmihi, kwa elimu yake amejihisi yeye top, hataki tena chochote. Kwa hiyo kuachwa hapa istaghna bila kufungamanishwa na taalluq ya chochote, kwa ajili ya kuiwacha hii aya kuwa pana zaidi, kuwa imefanywa haizungumzii tu kundi hili ambalo lilikuwa linazungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hiyo, ama yule ambaye atakuwa ana hisia za kujiona amekamilika kwa mali yake, kwa elimu yake, kwa kabila lake, kwa cheo chake, kwa chochote ambacho kitampa hisia kwamba yeye ndiyo yeye, amma man istaghna.
Ikiwa tunaiunganisha aya hii na kundi lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam la Makuraish akizungumza nalo, amma man istaghna, ama yule ambaye amekamilika, amejihisi amekamilika, amejihisi hana haja. Hawa ni wale Makuraish ambao walikuwa akizungumza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa hawakuwa wakiitaka risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuikataa kwao si kukataa kwa sababu kwamba anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya uongo, la, hawakuwa wakikataa kwamba haya ni uongo, bali wao walikuwa wakiyakubali, lakini kinachowafanya wao wakatae ni ile izzatun nafs, kuziona nafsi zao, ndio hii istighna, kwamba sisi kwa cheo tulichofikia, kwa hadhi tuliyokuwa nayo, leo anatufata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtoto wetu tumemlea, tumemuona tangu alivyozaliwa, yeye ndio atuelekeza, alafu sisi tumfate yeye. Hili jambo ndio lilikuwa kizuizi kikubwa kuwafanya hawa wasitake huu ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maukifu hii ambayo imetokezea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Walid bin Mughira, atara fima aqulu ba'san, je, unaona katika haya ninayoyasema mimi kuna baya? Hakupinga Walid bin Mughira, alikataa, hakusema kama kuna baya, akamwambia la, hakuna baya lolote mpaka sasa katika hayo unayosema, hakuna baya. Lakini nini kilichowazuia? Ni ile istighna, kujihisi kwamba sisi si watu wa kumfata huyu, huyu si katika daraja letu, huyu si katika hadhi yetu. Sisi tulipofikia ni watu wa kusikilizwa, sio watu wa kusikiliza. Kwa hiyo walikuwa na kitu istighna, kujiona wao wamekamilika, kujiona wao hawana haja, kujiona wao ndio wamefika. Amma man istaghna. Kwa hiyo kufikishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibara hii amma man istaghna, ni kana kwamba anagutuliwa akili yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatanabahishwa kwamba hao uliokuwa umewapa umuhimu zaidi, wao kiuhalisia hawana umuhimu wanaokupa wewe, kwa sababu wao ni mustaghnin, ni watu ambao tayari wamejihisi wamejitosheleza, wamekamilika, hawana haja. Wewe ndiye unayewafata, wao hawakufati. Hawakufuati kwa sababu wao wana kitu istighna, zile hisia za kujihisi sisi ndiyo sisi. Kwa hiyo ihtimamu yako yote, umuhimu wako wote huo wa kusema nao, na ukawa hutaki kushughulika na mtu mwingine yoyote zaidi yao, kwa kutarajia kwamba wataingia, hao ni watu mustaghnin. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejihisi amekamilika, hana shida, yuko top, fa anta lahu tasadda, fa anta lahu tasadda. Hii ni taujihi nyingine, maelekezo mengine anayopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambayo lau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa na moyo wa kusubiri, basi kazi ingemuia nzito, ngumu. Yaani wewe chukulia picha, umejitolea kwa moyo wote kufanya kazi, kazi yoyote itakayokuwa kusaidia, halafu umefanya yale mambo kwa namna ambayo unaihisi wewe itakuwa nzuri, italeta manufaa, halafu yaje maelekezo ya kuonyeshwa kwamba unavyofanya kuna kasoro ndani yake. Mtu huyu lazima kitaingia kitu katika nafsi yake kwamba mimi najitolea wakati wangu, nguvu zangu, labda mali yangu, akili yangu yote nafikiria vipi nitafanya, halafu anakuja mtu ananiambia sivyo, au ananielekeza vingine. Kama mtu huyu hana moyo wa kusubiri, kazi itamuia ngumu, ima iwache au asuse au afanye vingine atakavyofanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivi. Sasa akaambiwa hapo, amma man istaghna fa anta lahu tasadda, ama yule ambaye yeye amejihisi amekamilika, hana haja na wewe, wewe kwa kunyoshewa kidole na kuambiwa fa anta, Basi wewe, au kwa lugha iliyokuwa nzuri zaidi, eti wewe, fa anta, eti wewe, lahu tasadda. Lahu tasadda, kimpangilio wa kilugha asili yake iwe tasadda lahu, fa anta tasadda lahu, mpangilio wa kilugha, kilugha ya kawaida, lakini lugha ya Qurani kafanya takdim na taakhir. Fa anta lahu tasadda, eti wewe na hadhi yako uliyokuwa nayo ya utume na majukumu tuliyokupa, manake hadhi yako uliyokuwa nayo si hadhi ya kwenda ukaonekana kama kana unapapatikia wale watu. Fa anta, eti wewe, watu ambao hawakutaki, eti wewe, lahu tasadda. Lahu tasadda, kana kwamba kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akishughulika na kitu chingine chochote na mtu mwingine yoyote zaidi ya hili kundi tu. Yani kwa mfano lile kundi lilikuwa lina watu 7 mpaka 10, lakini nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ule mji wote wa Makka kuna watu zaidi ya wale watu 10 au waliokuweko pale. Yeye karaki zaidi na lile kundi dogo tu la watu, ambayo alikuwa na fursa ya watu wengi wasiokuwa wale. Kwa hiyo anaambiwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma man istaghna, kundi hili tayari halikutaki, kundi hili tayari linajihisi halina haja na wewe. Yupo mwingine mwenye haja na wewe, wapo, mmoja wao ndio huyo aliyekufuata hapo, lakini wewe, eti wewe, lugha hiyo ukiambiwa kitu hiki kwa lugha hiyo kidogo inakuingia katika moyo, kwa sababu kama kuna kudogosha kidogo hivi, kama kuna kuhisisha kwamba umekosea, kama unahisishwa kidogo hujui ili jambo. Fa anta lahu tasadda, watu hawakutaki, wanakukataa wewe, eti umeshikilia, umeng'ang'ania. Kung'ang'ania, tasadda lahu, kwa maana kwamba ameng'ang'ania, umewashikilia, wewe ndio unamfuata. Ushamuuliza, hamna katika nilokuambia vipi, hamna baya, hamna baya. Kwa hiyo mbona huamini? Hupati jawabu, nenda huku. Kuna mwingine anakutafuta, anakufuata kwa hamu zote, yeye anataka kujua, yeye kajihisi hajakamilika, anataka wewe umkamilishe. Lakini fikra zako zote, ihtimamu yako yote, umuhimu wako wote umelipa kundi moja tu, bila kuangalia makundi mengine. Fa anta lahu tasadda. Lahu tasadda, kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alilishikilia kundi hili kwa umuhimu mkubwa. Sio tasadda lahu. Ukisema tasadda lahu, manake inawezekana hata makundi mengine anazungumza nayo, anafuata, lakini lahu tasadda maana yake hutaki kushughulishwa na kitu kingine chochote zaidi ya hichi. Nadhani imefahamika. Fa anta lahu tasadda. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejihisi, ana hisia za kukamilika, amekamilika, hataki kuambiwa chochote. Fa anta lahu tasadda, eti wewe ndio umeshikamana naye, umemng'ang'ania. Nguvu zako zote, fikra zako zote, umuhimu wako wote umeelekeza kwenye kundi hili ambalo ni kundi la watu wachache kwenye watu wengi ambao walipaswa kufikiwa na huo wito ambao unaufikisha. Kama tulivyosema, umuhimu ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupitisha kwa kibinadamu, kimaumbile, kwamba alitarajia hawa wakiingia kuna wepesi nitaupata. Kwa hiyo akang'ania lazima hawa waingie katika kundi langu ili kutafuta wepesi, lakini hakuwa akijua undani wa wale watu. Undani wa wale watu, ndani ya nyoyo zao kuna istighna. Istighna manake wao utakachowaambia Hawakusikizi, tayari wanajihisi wamekamilika, tayari wanajihisi hawana shida na kitu chochote, wanajihisi wao hicho wanachosema hakina manufaa kwao. Sasa kana kwamba unapoteza nguvu nyingi, unapoteza wakati mwingi, fikra yako na akili zako muda mwingi unatumia kwa kitu ambacho kundi ambalo halitakuwa na faida kwa hilo unalolifikisha. Sawa? Angalia baina ya kundi hili lilivyoelezewa, amma man istaghna, na huyu upande wa pili Abdullah bin Ummi Maktum alivyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam tanbih, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru. Vyote viwili yazakka na yadhakkaru, kama tulivyosema jana, kuna wepesi na sura, haraka haraka. Yule asingetaka juhudi kubwa wala wakati mkubwa, pengine ungemsomea hiyo aya uliyoitaka, basi yashakwisha mambo yake, kwa sababu kaja pale kumuuliza aqrini ma aqra'aka Allahu au allimni ma allamaka Allah. Angemsomea aya moja, basi angeichukua ile akafanya tazkia ya nafsi yake, akawa kwake aya ile ni ukumbusho, mmaliza. Wala singekuwa juhudi kubwa sana ya kufanya mdahalo na mjadala. Akamwambia Abdullah bin Umm Maktum, labda akamsomea aya, vipi umeikubali au umeikataa? Kusingekuwa, kwa sababu yule mtu tayari kaja kile kitu anakitaka. Kwa hiyo yeye kasifiwa huku, la'allahu yadhakkaru au yakhsha, la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Lakini hawa kundi la pili ambao wamepewa umuhimu mkubwa, hawa ni watu mustaghnin, amma man istaghna. Kama vile kuna taajub, kuna kustaajabisha. Ama yule ambaye yeye anakukataa, hataki, anajihisi amekamilika, anahisi yote unayomwambia kwake yeye hayana maana yoyote. Fa anta lahu tasadda, eti wewe ndio umemshika, unamng'ang'ania, wakati wako wote unautumia kwake, fikra zako zote unazielekeza kwake, umuhimu wako wote unawapa yeye au kundi hilo au watu hao, hali ya kuwa watu hao si watu ambao watakuja kufaidika na hilo unalolifikisha. Kwa hiyo kana kwamba yani siyaki iliyokuja, mtindo wa maneno ulivyokuja, kama ndani yake kuna taajub, kuna kustaajabu kwamba yule anayekupa, yule aliyekuwa hakutaki, wewe ndio unamng'ang'ania, halafu yule aliyekufuata wewe ndiye umemweka pembeni. Ni jambo la kustaajabisha. Kwa hiyo kundi la kwanza limesifiwa haya, wana istighna, hawataki kitu. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda, wewe binafsi yako ndio mwang'ang'ania. Kinyume chake maana yake kana kwamba anaambiwa haikuwa ukipaswa kufanya hivyo ulivyofanya kwa kudhani kwamba hawa watu watakuwa ni wenye kuamini. Wewe juu yako kufikisha tu, ni muballigh, fadhakkir bas, hakuna tena nyingine. Huwezi kumuongoa kwa kunavyopenda wewe. Kuongoka, kukubalika au kutokubalika, hayo si mambo ambayo unapaswa kuyatia katika akili yako na kuendekeza wakati mwingi kwenye kundi ambalo halitokuwa na faida, ukaacha makundi mengine, huenda ikapatikana faida kwa wepesi na kwa haraka. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Hapo hapo kabla ya kutajua kundi la pili, katikati Allah subhanahu wa ta'ala, maana kitabu hii ni nzito, mtu aje kukuambia hapo eti wewe, uzito unalipokea kwa uzito, maana yake swala ndani ya moyo wako kidogo lazima uingie kitu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wama alaika alla yazakka, juhudi yako yote wewe ulikuwa ukiipitisha, lazima hawa watu waslimu, lazima nataka hawa waslimu ili dawa iende kwa wepesi. Kwa hiyo nguvu zako zote na wakati wako wote umeelekezea hawa tu, kiasi ambacho hao wengine huwasikii wala huwaoni. Haya si katika kazi yako. Wama alaika alla yazakka. Hii inaweza ikatafsirika tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza kwamba ni nafi, ma nafia ya kukataa. Wama alaika alla yazakka, si juu yako wewe. Wama alaika, Si juu yako wewe alla yazakka, kutokubali kwao, kukataa kwao si juu yako wewe tena, kwamba kama hawatokubali wewe utakuwa masul. Wama alaika alla yazakka, ikiwa si juu yako hakuna haja ya kupitisha hizo juhudi unazozipitisha kiasi ambacho wengine hawa ikawa hawapati nasibu kubwa kama wanavyopata hawa watu ambao wao tayari hawana shida na wewe. Kama kuwafikishia, ushawafikishia tangu mwanzo wa dawa ilivyofika, umwafikishia, na kila ukuwafikishia wanakubunia kila aina ya vituko dhidi yako kutaka kusimamisha. Hao hao kundi hilo hilo uliwafikishia hilo, washafanya mazungumzo na wewe mara nyingi kutaka kufanya makubaliano angalau mushirikiane kwenye hizo ibada zenu, mara Waislamu, mara wewe uwafate wao. Ni kuonyesha kwamba hawako tayari. Kukataa kwao, kutoingia kwao katika hiyo dawa unayoita, ma alaika, si juu yako, huna kosa lolote, huna masulia yoyote. Wewe juu yako ni kufikisha tu. Kukataa na kukubali, ma alaika wa ma alaika alla yazakka. Wau hii ni wau alhal, yani ile aya ya kwanza, amma man istaghna fa anta lahu tasadda, ama wale ambao tayari wamejihisi wamekamilika, hawataki, eti wewe ndio unang'ang'ania nao, hali ya kuwa wama alaika alla yazakka, hali ya kuwa wewe huna masulia yoyote juu yao kwa kukataa kwao. Kwa nini unang'ang'ania na kuwapa hao watu umuhimu mkubwa kuliko kuwasikiliza wengine ambao wao wako tayari kukusikiliza wewe? Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwanza, ikiwa ma ni ma nafia ya kukataa. Wa ma alaika alla yazakka, inaweza ikawa ma ni ma istifham ya kuuliza swala. Itakuwa tafsiri yake wa ma alaika alla yazakka, na wewe juu yako ni kitu gani ikiwa hao watakataa? Ikiwa hao watakataa, wewe unakosa gani? Hivyo hivyo itakuwa istifham. Istifham sio hakiki, kwa maana istifham takriri ya kutoa yale yale maagizo ya kwanza kwamba wewe huna kosa kwa kukataa kwao. Sawa. Kwa hiyo wama alaika alla yazaka inaweza ikatafsirika kwa maana ya nafi ya kukataa, kwamba wewe si juu yako tena huko kukataa kwao, wewe ushafikisha basi kukataa, wala hujikuulizwa kwa nini walikataa, kwa nini ukamwacha, kwa nini sijui umeshindwa kuwaingiza. Hujikuulizwa haya mambo, kwa sababu tayari ushatekeleza jukumu lako la tabligh. Au itafsirike kwamba ni swali, wewe utapata kitu gani au kuna kitu gani juu yako ikiwa hawa watakataa? Ni swala ambalo si swala la uhakika, bali ni swala lililokuja kuleta habari, takrir, kwamba wewe huna kosa hawa watu wakikataa, si kosa lako. Ikiwa si kosa lako, huna kosa, juu yako ni kufikisha tu, basi usijali kundi moja ukayaacha makundi mengine, kwa sababu kwa mujibu wa hili tukio yeye alifocus na hawa watu tu kiasi ambacho hata kuelekea kwake Abdullah bin Ummi Maktum hakumuelekea, hata kumjibu kwa kumwambia subiri pia alihisi hili nikimjibu nitapoteza fursa ya kuwaingiza hawa watu. Kwa hiyo ni umuhimu wa hali ya juu aliwapa hawa watu, watu ambao uhalisia wao si watu wanaotaka, kama ni watu ambao wanamchukulia, wanamfanyia joking. Umekuja na kitu gani? Haya, sema, wanasikiliza, alafu vipi, kuna ubaya? Hamna ubaya, lakini hatuingii, hatukubali. Sawa. Wengine wanamwambia haya mashairi, au wewe usharogwa, au wewe mchawi, hawataki. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka, ama wale ambao wao wamejihisi wamekamilika, hawana haja na wewe, eti wewe ndio umewang'ang'ania na kuwashikilia na kuwashughulikia, hali ya kuwa Wewe huna kosa kwa kukataa kwao. Wewe hakuna lolote litakalokuhusu kwa wale kukataa. Hatuji kukuuliza sisi kwa nini ulishindwa kuwaingiza wale wakaslimu. Huji kuulizwa swala hilo. Sasa kwa nini umeacha kufikisha kwingine ukawapa umuhimu hao ambao wao tayari hawana umuhimu wowote wanaokupa wewe? Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampambia, akamtajia tena upande wa Abdullah bin Ummi Maktum na sifa zake. Wa amma man jaaka yas'a, na amma yule ambaye amekujia wewe yas'a, hali ya kuwa anapupa, hali ya kuwa ana hamu, hali ya kuwa yupo tayari. Yas'a, neno yas'a hapo limetumika majazan kwa sababu asai ni kukazana, kwenda kwa mwendo wa kukazana kwa haraka, sai. Lakini Abdullah bin Ummi Maktum yanajulikana ni kipofu, na kipofu mwendo wake tofauti na mwendo wa mtu ambaye ana macho yake. Kipofu mara nyingi haendi mwendo wa kukazana kwa sababu ya ulemavu wake. Sasa neno yas'a hapa, amma man jaa wa amma man jaaka yas'a, na ama yule ambaye amekujia kwanza. Kakujia katika hali gani? Kakujia katika hali ya kuwa ana pupa ya kutaka kujua. Kakujia katika hali ambayo yupo na utayari wa kutaka kujua. Kakujia katika hali ambayo yeye ni muhitaji kutoka kwako. Tofauti na lile kundi la kwanza. Kundi la kwanza wewe ulilifuata hali ya kuwa wao hawako tayari, hali ya kuwa wao si wahitaji, hali ya kuwa wao hawataki. Vitu viwili. Kwanza uliwafuata hali ya kuwa wao wana sifa hizo, hawataki, hawako tayari, wala hawahitaji chochote kutoka kwako. Huyu wa pili, jaaka, amekufuata, amekujia mpaka ulipo. Hukutoka wewe kwenda kumfuata, yeye amekufuata. Tena akakufuata hali ya kuwa yuko katika hali gani? Yas'a. Yas'a ni kuonyesha ishara ya kwamba huyu Abdullah bin Ummi Maktum alikuwa ana pupa ya kutaka kujua, alikuwa ana utayari wa kutaka kukubali, na alikuwa na uhitaji wa hicho kitu kinacholetwa. Neno yas'a. Sawa? Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapo makundi haya mawili ni sifa tofauti. Huyu wa pili Abdullah bin Ummi Maktum, ukizipima katika mizani ya adala, yeye ndiye alikuwa anapewa umuhimu zaidi au anastahiki umuhimu zaidi kuliko kundi la kwanza, ambalo kundi la kwanza halitaki wala hawako tayari wala hawana haja, lakini yeye jaaka, kakufuata, hukumfuata. Kukufuata tu ilihitajika kutoka kwako angalau umuhimu wa kumpa angalau neno la subiri kidogo, kwa sababu katoka alipotoka kuja kukufuata. Tena akakufuata hali ya kuwa yeye ana ikbal, anataka yale mambo. Huku katika kundi la kwanza wao hawataki, wewe uliofuata. Kuna ugumu wa hayo mambo yako kukubalika na kufika. Upande wa pili kuna wepesi wa hayo mambo yako kukubalika na kufika. Wapi kulikuwa kunahitajika umuhimu zaidi? Kwenye kundi la pili, kwa sababu kuna wepesi wa kufikisha na kukubalika, tofauti na kundi la kwanza. Sio yasa tu, wa huwa yakhsha, kaja hali ya kuwa yakhsha. Khashya ni kuogopa, na mara nyingi inatumika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, khashyatullah, na ndio maana imekuja wa huwa yakhsha bila kuangalia, bila kuunganishwa kwamba wa huwa yakhsha Allah au wa huwa yakhsha rabbahu, kwa sababu neno khashya moja kwa moja linaunganika na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakujia ana sifa hizo, kwanza jaaka, kakufuata, yasa, ana utayari wa kutaka kujua, ana uhitaji wa kutaka kutoka kwako, ana pupa ya kutaka hilo jambo kutoka kwako. Wa huwa yakhsha, haji kwa kuwa muhitaji, labda anataka kukuonyesha tu kwamba yeye labda ni muumini mzuri, mwanafunzi mzuri. Yakhsha, hakuja kwa kutaka kujionyesha au hakuja kwa kutaka kufanya mashindano baina ya yeye na hao wengine kwamba hao hawataki basi mimi nimekuja niambie mie. Kaja lililomsukuma hasa khashyatullah, anaogopa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alitaka apate maelekezo namna gani ataokoka, namna gani atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani dini yake namuelekeza, kwa sababu yakhsha rabba. Sawa. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha, kakufuata, kakujia, anapupa, ana utayari, ana uhitaji, tena kakujia hali ya kuwa anamuogopa Mola wake. Hakukujia kwamba labda subiri nende, nasikia huko anazungumza na mangwengwe huko, basi na mimi nakwenda nataka nionyeshe kama mimi nimeamini. Hakuja kwa lengo hilo, wala hakuja kwa ajili ya mujamala kwamba maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam au Muhammad sasa hivi kaanza watu wengi wanampinga, subiri mimi nimuonyeshe kwamba namuunga mkono. Sawa, kaja kwa lengo hilo, labda kaja na kuunga mkono au kukuliwaza kwamba usione uko peke yako na wengine wanakufuata kukutia moyo. Yeye kaja kwa lengo la khashyatullah, kaiamini kweli kweli ile imani, anataka sasa umpe maelekezo zaidi namna gani. Hakuja kwa lengo la kushindana, wala hakuja kwa lengo la kufanya mujamala, kukufanya wewe kukupaka mafuta. Kaja kikweli kweli kwa nia ya dhati. Fa anta anhu talaha. Nayo hiyo ni itabu au lawama anashushua Mtume sallallahu alaihi wasallam nzito kwa namna ile ile, fa anta, na hapa pia fa anta, eti wewe dhidi yake, fa anta anhu, wewe dhidi yake, talaha. Talaha ni kule sijui ni tafsiri vipi kwa Kiswahili fasaha, vijana wanasema kupotezea. Sijui imefahamika tafsiri hiyo, wazee wengi wanakuwa haifahamu. Kupotezea ni kutojali. Talaha kana kwamba umeliona si muhimu. Fa anta anhu talaha, wewe eti wewe dhidi yake ndio sijui ni tafsiri vipi. Wanasema kana kwamba umejishughulisha na jambo kwa makusudi, kumpuuza kiufupi. Fa anta anhu talaha, wewe dhidi yake huyu ndio umempa mgongo na kumpuuza na kumpotezea. Wanasema kumpotezea ni kama humsikilizi, humjali. Yeye kaja alipaswa kujaliwa zaidi, kwa sababu jaaka yas'a wa huwa yakhsha. Eti wewe fa anta anhu, dhidi yake, talaha. Talaha yani asili yake ilikuwa tatalaha, tatalaha, lakini imekuja talaha kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona ili jambo ni dogo sana, jambo jepesi, kwa sababu hakuwa akilikusudia yeye, akili yake na nia yake tayari huyu ni kashaingia katika dini, tayari ni Muislamu, ni muumini. Kwa hiyo kuwa simjibu au kuwa simshughulikii si jambo ambalo labda litapelekea madhara ya kusema basi mimi sasa hivi naacha dini, sitaki tena narudi kule kule. Tofauti na hawa hadhi yao, lau kwamba mimi ningegeuka kidogo nikawapuuza alafu nikamshughulikia huyu, kwanza kipofu, hana manzila katika jamii, halafu hawa ndo niwaache niwape mgongo, nitapoteza. Kwa hiyo akaliona hili ni zito zaidi. Huyu fa anta anhu talaha, sio tatalaha, talaha, kana kwamba umeliona jambo jepesi, si jambo kubwa, hukumshughulikia, umemwacha mtu ambaye alikuwa yeye ndio ana jukumu au alikuwa na hadhi zaidi ya kushughulikiwa na kupewa umuhimu wa hali ya juu, lakini wewe hukufanya hivyo. Fa anta lahu, fa anta anhu talaha, eti wewe ndiye ambaye huyo aliyekuja kwa sifa zote hizo wewe ndio hukumshughulikia, uliona jambo lake jepesi ukamwacha tu bila kumjibu, bila kumpa ishara. Si kwa nia mbaya, isifahamike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa nia mbaya.
Au alifanya labda mutakabbiran kwa kutakabari au kwa kutaka, kwa kudharau, kumdharau. La, hakudharau, lakini aliona kwamba huyu tayari ameshaingia katika dini, kwa hiyo mimi wacha ni focus na hawa kiasi ambacho sitaki kushughulishwa na chochote, nimpate, lazima niwapate katika hawa wote au baadhi yao. Lakini hawa hukujua kwamba wana sifa ya istighna, wakati huyu wa pili yeye hakuwa na sifa ya istighna. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa mafunzo mengine na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yake ya da'wa. Kuna uzito na umuhimu, hii lazima ifahamike pointi hii. Kusema kwamba hawa walikuwa hawataki, walijiona wamekamilika, haitoi fursa ya kukatiwa ya kusema kwamba hawa basi hatuwalinganii tena. La, hapo ifahamike. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda, ama wale ambao wamejihisi wamekamilika hawataki, hawana haja, eti wewe ndio ambao unawang'ang'ania. Haina maana kwamba hawa wapuuzwe, waachiwe, wasifikishiwe dawa, la. Lakini hapa ni mauqif ambayo kuna pande mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainishiwa pande ipi ni nzito na ipi inahitaji umuhimu zaidi, ikiwa au ikitokezea pande hizo mbili zipo kwa pamoja. Sawa? Isifahamike kwamba wale watu ambao hawataki dawa basi wale waacheni, sisi twende huku tu misikitini, watu wanakuja darsa ndo hao hao tutazungumza nao. Taib, kwa hiyo hizi ni sehemu mbili au makundi mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam mizani ya kujiweka usawa na kupima wapi kuzito. Aliposema amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Hili ni kundi la kwanza ambao wamepewa sifa ya istighna, kwamba wao hawataki kitu, wamekamilika, si wahitaji wa hayo na wataka kuwafikishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyokuwa muhimu zaidi. Sawa. Kundi upande wa pili ambao umekuja na sifa zote muhimu ambazo zinapaswa huyu mtu apewe umuhimu, wa amma man jaaka, ya kwanza yas'a wa huwa yakhsha, kwanza kakufuata. Pili anapupa, ana utayari wa kutaka kujua na ana haja. Wa huwa yakhsha, na kaja lillahi ta'ala, hakuja kwa ajili ya kufanya ushindani, hakuja kukupima, hakuja kufanya nini. Makundi haya mawili yamekutana wakati mmoja. Kwa hiyo maelekezo aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa itatokezea hali kama hii, kuna makundi mawili, kundi la kwanza hawataki, kundi la pili wanataka. Lakini kundi la kwanza ni kubwa, kundi la pili ni dogo. Hapa al-ibra haiangaliwi, haizingatiwi kwamba wepi wengi wepi wachache, bali zinazingatiwa hizi sifa zilizotajwa za hawa watu, kwamba huyu kakufuata, kisha yuko tayari, kisha kaja kutafuta lillahi ta'ala. Huyu alikuwa anastahiki umuhimu zaidi. Yani kwa mfano sasa hivi hapa wote wameacha kazi zao, wametoka majumbani kwao, wamekuja kukaa hapa kuja kusikiliza. Sawa? Halafu aje mtu labda au watu wengine labda ni wakubwa au vipi au vipi, halafu atoke hapa aliyekaa anasomesha atoke sasa, basi nyinyi subirini, halafu aende kwa wengine ambao aslan hao watu hawataki kuyasikia haya wala hawako tayari kuyasikia haya. Hapa watu waachwe, alafu wafuatwe mwingine aliyekuwa nje kusema yule bwana nikimpata yule itakuwa nikimslimisha yule nishafanya kheri kubwa. Ukiweka katika mizani mambo haya kwamba hawa waliokuweko hapa ni bora zaidi, wanafaa kupewa umuhimu zaidi kuliko huyo aliyekuweko nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanazo zile sifa, jaaka, wametoka huko wamekuja hapa, yasa, wako tayari, wana hamu, wana uhitaji wa kutaka kuyasikia haya mambo na kutaka kuyajua, kisha wamekuja kutaka lillahi ta'ala, khashyatan lillah. Sawa? Kwa hiyo hawa walikuwa wanapaswa kupewa umuhimu zaidi kuliko yule ambaye labda umeambiwa labda tuseme ni waziri lakini Mkristo, ukasema yule bwana kwa sababu ni waziri akislimu yule tutapata maslahi au vipi au vipi.
Lakini hizi ni dhana au ni fikra, ni matarajio ambayo tumeyaweka kwa yule mtu, huenda asislimu, huenda akaslimu, wama yudrik, huwezi kujua, hakuna linalokujuza. Sasa ikiwa imetokezea hali kama hizi, makundi mawili ya namna hii, kulikuwa kuna stahiki zaidi kupewa umuhimu kule ambapo kuna sai na kuna khashia na kuna irada ya wale yule mtu kuwa anataka lile jambo. Huyu ndo alikuwa anapaswa kupewa umuhimu zaidi, bila kuangaliwa wingi, hadhi, cheo na ukubwa wa kitu fulani. Sawa? Kwa hiyo maelezo yaliyokuja hapa si yasifahamike kwamba kundi ambalo limesifiwa na sifa istighna kwamba ni kundi ambalo linapaswa kupuuzwa na kuachwa, asifikishiwe chochote. La, wafikishiwe, lakini ikitokezea kwamba hapo unapofikisha kuna makundi mawili, kundi la kwanza ndio hilo ambalo halitaki na kundi la pili linataka, basi yule mlinganiaji anapaswa kulipa umuhimu lile kundi la pili ambalo wanataka, ili itokezee tazkia na itokezee tadhkira. Sawa? Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Lakini likiwa kundi lile liko peke yake, mustaghnin, labda matajiri au watu wahuni au nani wanajihisi hawataki chochote kufikishiwa, fikisha. Wama alaik alla yazakka, wefikisha tu, tupa tu kama mbegu unazitupa, pengine mbegu kati ya hizo inaweza ikachepua ikaja na matunda. Wama alaika alla yazakka, wakati unafikisha wala usibebe humumu na stress katika kichwa chako, vipi wale watankubali, watankataa, itakuwaje, ushatekeleza jukumu lako la kufikisha, na kufikisha haina muda maalum, muda wote lazima uwe unafikisha, wala haina matabaka maalum, matabaka yote yanafikishiwa, wala haina umri maalum, umri wote wanafikishiwa, wala haina jinsia maalum, jinsia zote zinafikishiwa. Kisha ujue tu wama alaika alla yazakka, si juu yako tena wewe, ukishakufikisha basi, kakubali alhamdulillah, kakataa muombee hidayah. Si tena kujitia mastress, kwa nini kakataa, itakuwaje, nifanye vipi? Ikawa yale mengine ya muhimu zaidi, pengine kuna sehemu nyingine ukienda mara moja tu ukisema watu wanakubali, basi zitafute sehemu kama hizo upate wepesi. Kwa hiyo maelezo hayo akapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inaonekana kwa dhahiri yake ni njia ya lawama, lakini ifahamike kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutenda kosa ambalo lilikuwa linastahiki kutiwa hatiani kwamba abasta wa tawallait. Na ndio maana hata mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akatumia sigha ya ghaib, abasa wa tawalla, kwa sababu alilolifanya alilifanya kibinadamu bila kukusudia, kwa matarajio yake kwamba mimi nataka hawa waslimu, wakislimu hawa mambo yangu yote yamekaa yatanyoka, kwa tamaa hiyo, bila kujua ghaib ya hawa watu na uhalisia wa watu kwamba ni watu mustaghnin, hawataki, ni watu ambao walikuwa kimsanifu tu, ni watu ambao tayari wao wanajihisi wamekamilika na hawako tayari kukubali hiyo risala. Si kwamba risala ni ya uongo, bali ile izzatun nafs, nafsi zao kwamba mimi siwezi, huyu Muhammad kaja juzi alafu sisi ndo tumfuate yeye, atuamrisha, tukataze, atuelekeze, aingie akilina, hatutaki. Basi ni hivyo tu. Kwa wao ni mustaghnin. Lakini Mtume kwa kuwa aliona wale watu ni muhimu, akataka lazima hawa watu waslimu. Na mabda hiyo katika dawa haipo kwamba lazima ubadilishe, lazima aathirike. Mabda hiyo katika dawa haipo, lakini lazima ufikishe, hiyo ipo. Nafikiri imefahamika mpaka hapo. Aya inayofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa zajr. Zajr yani kama kutolewa ukali fulani hivi, kalla, alafu ataendelezwa mbele maneno yanayofuata. Naam Sheikh, kuna swali? Sheikh, tukisema makosa, kuna makosa ya kibinadamu ambayo yanatokezea kuonyesha udhaifu wa kibinadamu. Makosa haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokezea kuyafanya. Kwa mfano katika kisa cha tabanni, kumfanya mtoto ambaye sio wako kuwa ni mtoto wako, kumuunganisha na nasabu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye Zaid bin Harith, akimlea na kumfanya kama mtoto wake, ikafikia hali ikaitwa kwamba yeye ni Zaid bin Muhammad. Sawa? Akakemewa na Allah. Kutaka kuondoshewa hilo jambo, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta amri kwa mtume wake kwamba aliyekuwa Mke wa Zaid amuoe yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba huu ubaba wa kujenga hauna athari. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilijua, lakini kuna wakati mwingine ule ubinadamu unapita, sawa. Lakini jua hivyo aliyekuwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuambiwa tena live, watu wote wakawa wanajua kwamba hapa kaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kosa hilo alifanya, hakuwa akilifanya kwamba yeye alikuwa akifanya kwa mujibu wa wema, kuonyesha kwamba huyu mtu namtendea wema kama mtoto wangu, sawa. Lakini imekuja sheria kwamba hii haifai, kwa hiyo kaiwacha. Na hapa kwenye ubus hii, kukunja uso na kutompa umuhimu mtu kima muamala wetu wa kibinadamu si jambo zuri, sawa. Lakini kuna sababu za kufanya hivi. Kama tulivyosema, wabusi imetokezea kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikutokezea ghadhaban wala kurhan, kwa kughadhibika au kuchukia au kudharau. Ilitokezea kwa sababu ya kuhofia kulipoteza ili kundi kubwa, sawa. Kwa hiyo hakufanya kosa la kwamba mimi kamdharau, halihesabiki kosa ni hivyo kwa kosa hilo kwamba hili ni kosa ambalo nastahiki kufanya. Na tawali hivyo hivyo hakuifanya kwa ajili ya kudharau au nini, bali kaifanya kwa lengo hilo hilo kwamba kahofia hawa watu nitawakosa. Kwa hiyo akili yake ilikuwa kwenye jambo zuri la dawa, lakini ubinadamu ulipita kuonyesha kasoro zake za ubinadamu ambaye halihesabiki kama hili ni kosa kalifanya kwa kukusudia. Lakini kwa kuingia katika manhaji ya dawa au maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapa hawa umuhimu bila kumpa huyu mwingine umuhimu katika kazi yake ya dawa ya kufikisha, si jambo ambalo lilikuwa sawa. Sawa, kwa mantiki hiyo ndipo ambapo akafahamishwa, amma man jaaka yas'a fa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyya wa la mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.